Naam, karibu tena kwenye sehemu ya Himizo, na kama vile nilivyokuahidi hapo jana kwamba takuwa napata kuendeleza pale tuliachia. Kwa hiyo basi karibu tupate kuendelea kwa pamoja. Huyo hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na kwenye Himizo asubuhi ya leo nikawa nahisi tu tupate kuendeleza, maana jana tuliweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 23 kuanzia mstari wake wa 11, 12 na 13. Kuna mmoja alikuwa ameuliza pale, natumai imepremia leo asubuhi imeipata kuiona. Naam, kwa wale ambao walikosa. Lakini basi kando na hayo ni kwamba nataka tuendeleze. Tulifika mstari wake wa 12. Naam, katika kwa 13 I mean. Katika mstari wa 14 twende mpaka 16, Biblia inasema kwamba nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani. Naam, niruhusu tu basi nianzie pale mwanzo ndio upate nianzie 12 nipate kuelewa. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. 13, na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40, more than 40 people. Alafu 14 anasema hivi, nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tunywe Paulo, tumuue, hata tumuue Paulo. 15, basi sasa hivi nyinyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Kwa hivyo wanaendelea kupanga njama. Wameenda wamefanya maagano, na wamefanya maagano wakasema kwamba sisi hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumuue Paulo. Na nikasema kwamba katika maisha hayo unapookoka kuna watu watafika mahali watakupangia njama, na si kwa sababu umewakosea. Wanataka tu waone downfall yako. Wacha tusirudi kule. Kwa hivyo wakafika mahali walikuwa zaidi ya watu 40. Wakaenda wakakusanyana na wengine. Na sasa wakaanza kupanga njama. Endeni muite, ni kama mnataka kumuuliza kitu, mnataka kumwambia kitu, alafu sisi tuko tayari kumuua. Kwa hivyo akikuja kabla afike pale tutamshughulikia. Kuna some traps in life. People will say, wale ambao wanakupangia njama, they will set traps. Na ndio asubuhi ya leo naomba kwamba Mungu akusaidie, maana mara nyingi popote pale ulipo watu watakuwekea mitego. Wengine watakuwekea mitego kazini, wengine watakuwekea mitego kwenye ndoa yako, wakuwekea mitego kwenye huduma. Ushaisikia mchungaji mwenye mtu amekuja kwake anataka aombewe, mchungaji ameenda pale. So mchungaji akitaka kumwombea anaanza kupiga nduru, anararua manguo, anasema mchungaji anataka kuninajisi. Na ndiposa siku hizi wachungaji wale ambao basi kwa kutumia wisdom ni vema unapokutana na watu either usiwe peke yako, ama namba 2 iwe in an open. Wengi hufanya hivi, kama anakutana na watu ile mambo ya counseling na kadhalika inakuwa kwa kanisa, si kwamba wengine wanasikia, anakaa kwa kona moja pale, alafu wengine wanakaa kule mbali, ndio wanaona lakini wasikii kile wanasema, kumaanisha kwamba angalau akianza kujifanya na ararue manguo zake, wengine wako pale wanamuona. Kwa hivyo watakuwa na ushuhuda kwamba pastor hakuwa anataka kumnajisi. Kwa hivyo watakuwa na ushuhuda. Kwa hivyo ni vema kwa wewe mchungaji uwe very wise. Naam, niruhusu nimalizie kifungu cha mwisho pale. Naposoma katika kifungu hiki, naam, akasema kwa mstari wa 16, mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome akampasha Paulo habari. Yaani walipokuwa wakipanga, wanapanga yale ambao wanapanga maovu, wanapanga tu, wanapanga. Walipokuwa wanapanga, mjomba wake Paulo akasikia. Yaani Mungu akakusudia kwamba kukawa na mtu ambaye ako related na Paulo, yule ambaye ataenda kumwambia Paulo akasikia. Akasikia siri, mambo ambayo anapanga. Na Paulo akajua mapema. Mungu ni wa ajabu. Na ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba mipango anayopanga juu yako kwamba ikapate kuvumbuliwa, ikapate kusikika na mtu. Ama vipi? Wakati mwingi kuna mpango fulani ilikuwa pahali fulani, mpango fulani wakipanga, mimi sijui, na watu najua, unaona hawa ni marafiki, watu wazuri, lakini wakawa mimi niko open kwao, niko rafiki, lakini nao kumbe wanapanga njama fulani, mimi sijui. Na Mungu kwa upendo wake tu na huruma zake, wakati huo wakipanga kile ambacho wanapanga, nikaenda nikiwa nimelala, nikaota kwamba, nikaota kile ambacho alikuwa hiyo njama, nikaota hicho kitu, na nikaamka nikamwambia mke wangu hivi na hivi, na tukaomba. We just prayed against it. The following day mambo yakaanikwa peupe, nikajua. Kwa hivyo Mungu akanisaidia nikajua mbeleni kile ambacho kinapangwa. Mpaka unajua wakati mwingine mimi hufurahia huyu Mungu sana, kwa sababu kile ambacho amekuonyesha alafu uone kinatendeka, you just smile, unasikia tu raha, unasikia tu kumpenda Mungu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu amekualert mapema.
Amekujuza mapema. May that be our portion, that whatever evil that they are planning, that God may alert us early. Na number 2, jambo lingine ni kwamba God may you expose them. Maana wanapopanga wakidhani wako peke yao, kusudia kuwe na mtu mwingine. Kusudia kuwe na mtu mwingine tu ambaye atawa expose. There are those evil plans. Ndio wamekusanyika, wamefanya nini, but wacha ombi letu liwe, God, whatever they are planning, may you expose them. Because kwa Mungu usiku ni kama mchana, mchana ni kama usiku, anaona tu kila kitu ni peupe. Yes, fanyao kwa siri yatajulikana tu, Mungu anayajua. Kwa hiyo si chochote kile ambacho wanapanga, whatever they are planning against us, may they be exposed, wapate kuwa exposed. And whatever they are planning, may their plans be cut short in Jesus name. Kucut short ni kivipi? Ukinaposoma hata kwa hii Biblia, ukisoma katika kitabu cha Hosea, those are some of the wale ambao walikuwa wanasema ni minor prophets kwenye Biblia. Naam, kitabu cha Hosea sura yake ya 9. Acha nisome pale ninapomalizia. Hosea sura yake ya 9 mstari wa 14, Biblia inasema hivi katika verse 14 kwamba labda ni jambo ambalo hujai tafakari kulihusu. Wape e Bwana, utawapa kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu. Yani a miscarrying womb, tumbo ambayo haitashika ujauzito mpaka mwisho wake. Itakuwa ikishika ujauzito kidogo ina miscarry, ujauzito kidogo ina miscarry. Kumaanisha nini? May their plans be aborted every other time. Maana unaona inasema miscarrying womb, si kwamba miscarriage ni ya mara moja kila wakati. Maana si kwamba watakoma kupanga mipango mibaya, si kwamba watakoma kukusanyana kwa jina ambalo si la Mungu, kwa mipango yao miovu, lakini wakikutana hivyo, wherever they meet, God may you give them a miscarrying womb, kwamba wasije mipango yao ikuwe aborted every other time. Na zaidi ya yote pia awape, ukisoma kwa Kiingereza inasema kwamba dry breasts. Kwa Kiswahili pale kwa tafsiri ya Kiswahili inasema katika mstari huo wa 14 ilikuwa inasema kwamba maziwa makavu, dry breast, kwamba unajua mama anapoenda kujifungua utapata kwamba maziwa yanaanza kujitengeneza ya mtoto ambaye akizaliwa atanyonya. Lakini kwa hii Biblia inasema kwamba wakuwe na dry breast, kwamba kusiwe na dalili yoyote. May whatever they are planning, whatever the enemy is planning, may it be aborted every other time in Jesus name. May that be your prayer. Wakati ambapo unafikia katika swala kama hili, may that be your prayer point, that their plans may they be aborted in Jesus name, kwamba Mungu akapate kutupigania. Maana hayo ni maandiko, na katika yote wacha tumruhusu Mungu, tumwachie Mungu azidi kutupigania katika hali zote. But may their plans be aborted. Unakuwa kwenye Biblia kuna yule mama ambaye basi alikuwa anapenda mtoto wake sana, na mzee akawa ni mzee kwa miaka ya old age, akawa hawezi ona, ni alikuwa na ugonjwa wa upofu. Kwa hivyo basi alipofika mahala pa kubariki watoto, mama alikuwa anapenda mtoto wa pili, na kulingana na sheria mtoto wa kwanza ndiye yafaa awekewe mkono wa kulia wakati mzee anapombariki, lakini mama aka interchange, akaweka ndio mzee abariki mtoto wa pili ambaye yeye alikuwa anapenda sana na baraka za firstborn. Lakini huyo mzee licha kwamba alikuwa kipofu, Mungu alikusudia akapinda mikono yake, aka crisscross, ni kama amechora X ya mikono yake alipokuwa akibariki watoto wake, na ndiposa firstborn akapata the right blessings za firstborn. Na wacha iwe hivyo katika maisha yako, whatever they are trying to change, whatever they are trying to trick na kupindua, Mungu akapindane, akapindue mambo yakapindane, yakatendeke in the right way kwa jina la Yesu Kristo. Be it in elections, kwamba mko katika kura zinapigwa pale kazini, zinapigwa pale za serikali, za nini, za country nzima, kura zinapigwa kwa county na whatever, chochote kile ambacho shetani amekusudia kupindana na kuharibu na kupindua, Mungu akalete haki kapate kutendeka popote pale kwa jina la Yesu Kristo. I know our God is never late. Wacha katende haki kwa kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Muda umeruhusu kufika pale, lakini Mungu azidi kutenda wema. Mungu akutende haki. Na popote pale wanapopanga mipango miovu, may they be exposed in Jesus name. Na ushindi ni wako, usikate tamaa. Mtumainie Mungu, aonaye kwa siri anajibu kwa wazi, atakutenda wema. Give up not, trust in the Lord always, and all is gonna be fine in Jesus name. Amen. Ni Victor Mandala hapa, mpendwa msikilizaji, kwenye sehemu ya Himizo, na wapenda zaidi, tuzidi kusemezana zaidi.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.